Bipolar hapa.
Eh, lazima niambie kila mtu ajue we ni mtu aina gani, nimevumiliana na we, nimekuwa nikihurumia. Kama si mamako hata singekuwa hapa.
Sasa mamangu ameingilia wapi na yeye hapa?
Si nijue anafanya na kuhurumia.
Sasa mamangu ananihurumia, kwani mamangu alikuleta ama ni mimi nilikuleta?
Ai, hata kama ulinileta wewe, you are good in nothing.
I'm good in nothing. For sure.
Kwa kitanda ufanyi kitu, hauna pesa.
Imefika hapo. Imefika hapo.
Hauna pesa. Imebidi tu imefika. Juu mi nimechoka.
Na kama umechoka mbona umwambiangi, mbona unakaanga hapo?
Sasa ni juu ya mamake.
Mamake amefanya nini?
Sasa mamangu.
Mamake ananililianga.
Sasa mamangu
Akulilia aje?
Ati nisimwache, mara hakuna msichana mwingine anaweza kaa na yeye, ni mimi tu namuelewa, ni mimi tu naweza mtuliza. Unatuliza mtu mwenye yeye mwenyewe anakugonga. Yeye mwenyewe hakuna kitu anaweza fanya. Wewe unadhani mbona hatuna mtoto? Si ati juu sitaki.
So uko hapo juu just ufurahishe mamangu ama iko aje?
Kitu kaa hiyo.
Kitu kaa hiyo ngoje tu kidogo.
Buy yourself airtime through Lipa na M-Pesa. All you have to do guys, fika hapo kwa paybill number, andika 263263 and kwa account number andika nambari yako ama nambari ya beshte yako. And the best part of it guys is that it cut across all networks, ikuwe Telkom, ikuwe Airtel, ikuwe Safaricom. And isitoshe, hata kama una kakiru unaweza fuliza hiyo kitu mazee, nyonga hiyo kitu. Mwashie tu. Niaje mzito? Sinaweza kukuongelesha dakika moja? Tunatafuta tu subscribers hapa kwa YouTube. Kama uko na smartphone, mnaweza tudunga ka subscription hivi tu.
Unajiita aje? Labda nitasearch nikiona.
Hauna simu hapa?
Ndio iko hapa.
Si unaniwekea tu saizi. Mami, si uko na smartphone hapa? Una smartphone? Mimi nataka kuomba kila hata nyinyi kujeni tu, niombe tu kila mtu kujenga mtu si mbaya, si ni ukweli? YouTube, YouTube, YouTube. Sasa ni poleni sana kwa kuwasumbua, hata ndio naambia watu kama mko na YouTube.
Mimi kitu sina ni bundle, ndio maana nilikuwa nakuuliza unajiita aje, labda nita subscribe.
Hebu niangalie kama niko na hotspot tu hapa. Unajua tunataka tufike hata 1 million jameni, na hatuwezi fika kama si nyinyi. Uko na data hapo? Heri umjenge mtu hata sasa akifika siku moja, hata akifika 1 million mseme mlimjenga. Na mjaona sura kama yangu pahali? Kama sijulikani hii area aje jameni. Hey. Kama sijulikani, hebu niangalie kama hotspot sasa kama itakubali. Wi-Fi ndio hiyo. Siwa waste time aje ni. Lakini nyinyi si wa hii area, kama hatujai kutana sidhani kama nyinyi ni wa hii. Nyinyi ni wa hii area?
Ah, mimi nakaa huko nini? Hunters.
Oh. Mami wewe ni wa huko? Comrades Flavour. Hey. Data sasa inakula za Facebook kule. Flavor. So unaona ni channel si ndogo sana. Ndio hiyo sasa.
Sawa.
Na ukifika unaangalia vizuri sana.
Sawa.
Nimeshukuru sana mkubwa.
Karibu.
Mami, wewe pia tafadhali angalia tu.
Sawa.
Usiache. Comrades Flavour. Hata wifi iko on. Usiogope mami. We have full wifi hapa. Hamwezi kuwa mnaishi huku na nyinyi ni fake friends sana. Mnaenda wapi saizi?
Sahi.
Sisi tunaenda tu hivi.
Hamna haraka, si ndio?
Mzidikisha hivyo tu.
Nimeona hamna haraka. Nimeona mnatembea tu mwendo ya aste aste tu. Only me 112. Kitafuta Comrades Flavour. Comrades.
Tuangalie. Labda hii simu yako haitutambui. Simeweka wewe.
Unatambua tu labda ijapick. Net ijapick.
Hebu niweke simu hivi ni. Na ya huyu imekubali. Unaweza hata sema uko hai kwa kamera. Ile ni kamera, mnaweza wave ama mnaogopa kamera?
Ah,
Ah, si prank, kusema tu hai, si ni hiyo channel utajiona tu hata kwa simu.
sijasema ni prank. Si ungesema.
Si nataka tu ujione kwa simu ukisubscribe. Ni live tu saizi. Wave tu hata kwa kamera.
Hi.
Tell them to subscribe.
Subscribe.
Subscribe to our YouTube channel, Comrades Flavor.
Yeah, Comrades Flavor.
Show love.
Subscribe, comment and share.
Mbona. Hebu tufike kwa hii mlima ndi nini vizuri tafadhalini tu.
Mlima gani?
Ndio network, yani tupande hivi ndio network tafadhalini tu.
Hivi? Oh.
Sitaki kuwa wastia time. Najua mko na haraka. Hata hamna haraka. Mbona nawaekelea haraka hamna?
Kuna haraka.
Hapana. Mnatoka kwa nyumba moja ama ni mandugu na madada juu karibu mfanane kwa umbali.
Haya, acha wewe.
Kwa umbali tu, si kwa ukaribu. Na Christmas mmejipanga aje juu hata hizi ni mbuzi zetu. Cameraman unaweza shika hizo mbuzi. Hizi ni mbuzi zetu tuna organize. We are looking for a family to gift this depending na vile mmejipanga.
Ala.
Umeshika mbuzi vizuri? Alafu tuko nzuri na hapa. Cha turudi tu mbele ya hizi mbuzi ndio in case shida yote hata mbuzi inaweza ona kama witness. Siko sawa?
Nimeipata.
Umeipata? Umesubscribe? Thank you. Na nataka una kuki mkubwa huja subscribe bana.
Don't have a YouTube channel sahi. Sina.
Wi-Fi ni mingi hapa.
Nasema aje? YouTube yangu iko na Yeah.
Oh, YouTube yako iko na shida. Mami, si utamuonyesha? Mnatoka kwa nyumba moja ama?
Yeah, tunaishi pamoja na mzindikisha hivyo.
Oh.
Oh, mnaishi pamoja? Na mbona mnaogopana ni kama muishi pamoja?
Hapana.
Ama hamko proud of one another mbona? Ama mta Eh?
Wewe unapeleka vitu mbio.
Nini? Mimi. Oh, ni mimi nawapeleka mbio huku ama hapa? Kujeni hivi basi, poleni. Napeleka vitu. Ah, unajua ni vizuri. Unajua usiponiambia kama saizi unaweza kuwa unatembea na dem na mimi pia niko single. Nianze kumkatia na ni bibi yako. Unajua ni kukosea mtu heshima ama ni uongo? Juu saizi unajua soko, hatutaki kukaa sana kwa soko.
Hapana.
Hata sisi tukipata mtu ako single tunachangamka ama ni aje? Si hata wewe ulichangamka akiwa single.
Eh.
Mbona unasema una uhakika ama si wako?
Hapana. Hapana, niko sure. Na wangu.
Uko single hapana, shampata wangu. Unajua hiyo ngoma?
Yeah.
Kati ya kudate na kukua kwa soko gani poa? Mami, tuambie tu honestly ndio tujue kama tunabaki kwa soko. Napendaga watu wanatuambia ukweli. Hii design unafikiria ni kama kudate tuna regret.
Hapana, si regret.
Gani poa basi? Based on your own opinion. Mkubwa usimwangalie sana, kuja na hapa nyuma utafanya asinipatie right answer.
My own
Eh?
My own opinion na my own experience. Kudate. Soko ni chafu.
Chafu aje ile tunakaa wachafu sisi.
Mi sijasema we ni mchafu.
Wale watu wote wako soko wanakaa wachafu. So,
Aya, wakai wako soko.
mbona? Si wameji maintain wana soko ama kudate utachoose gani?
Kudate iko poa.
Three advantages of dating over soko.
Three advantage of dating. At least nasikia raha, unajua uko na mtu, somebody who's caring about you.
Si mi mamangu ana care about me.
Na hapana, unajua unajua
Nini? Mi na wewe sioni difference yenu kubwa ha?
unajua ukiwa na mtu, kwa Biblia kuna verse inasema whoever have a woman have something good for him. So I find something good. So heri kudate hapo.
Nikwambie pia kitu hiyo Biblia inasema. Endelea tu nitakwambia kitu pia hiyo Biblia inasema.
Hapana, then at least najua sasa penye tumefika saa hii heri kujipatia wako.
Nakumbuka umedanganya Biblia nayo inasema whoever finds a good. Si ni kuna kwanga na good woman finds a good thing. Hajasema whoever finds a woman. Huwezi enda tu chukua woman ati Biblia imesema whoever finds a woman finds a good thing. Ndugu yangu, unaweza pata pressure. Hey, ngoja tu. See advantages of dating.
Three advantages of dating.
Unaona vile anazifikiria. Jua ziko, mnatudanganyanga tu.
Ziko. Unajua soko venye makanjo kimbizana na wasee.
Sijasema three disadvantages of kuwa kwa soko.
Sasa sinakuja sasa kwa hiyo advantage.
Achana na soko yetu. Enda kwa advantage yenu. Achana na soko yetu. Mimi sijakuuliza kuhusu soko yetu.
Aya, three advantages ni unajua tu unapendwa.
Unajua uzuri ama unafikiria, sema unafikiria tu unapenda.
Mimi sifikiri, mimi najua.
Tu
Two, unajua kuna mwenye he's always there for you.
My mother, hizo vitu zote bado naona my mother ana fit in.
Achana na story na mother.
Difference ni gani?
You know, for a mother hiyo ni kitu. Hiyo ni kitu tu lazima tu akuwe there for you.
Si ndio? And it's enough.
Yeah, it's not enough. Mungu angejua iko enough, angeacha tu Adam akae na mama yake, lakini alimpea bibi juu alijua it's not enough.
Adam hana mama. Ndio maana alimpatia bibi. Mimi niko na mama.
Sasa si Mungu pia alijua.
Hiyo ni different case.
Una contradict vitu.
And the whole thing, Adam hana mama, angemwacha.
Lakini
Angekuwa na mama yake si angemwacha.
all in all mi bado nita choose to dating.
Kuja tu hivyo, si block camera kidogo. You'll choose dating.
Yes.
For how long have you dated? Maybe that's the reason. 2 weeks, 3 weeks?
Not really. 3 years.
Yeah.
Same man ama 3 years in dating different men?
Same man.
Hey. Bro, hata 3 years uchoki bwana. Kwani ni nini? Hii ni course, ni degree.
Hapana, si course.
Mko na mtoto?
Hapana, hatuna mtoto.
Sasa mnafanya nini? Oh, tani hivi, tani hivi.
Kujipanga.
Nan aje? Akuje hivi hivi. Aha.
Kujipanga tu, tunajipanga. Tuone kama next year tutapata hivyo mtoto. Mungu atatubariki.
Wewe unaona next time mkipata mtoto kweli ama ni story za ajabu?
Naona. Niko sure.
Mami, unaona ni mtoto kweli ama ni story za ajabu?
Next year. Next year bado.
Na wewe hii mpango uko nayo peke yako ama uko na Are you dating yourself?
No, I'm not dating myself.
Akuja tu hivi nataka tu kamera.
I'm not dating myself.
Ni hii mpango huu umekuwa naye aje? You don't even consult mama. Ati you want to have a kid ushasema next year.
Unajua
Maybe alikuwa anafikiria ndio sasa ameona kusema sasa. So labda tukienda kwa nyumba we'll talk more about.
Oh, ama si yeye, unajua labda uko na mpango na demu mwingine, uko na demu mwingine.
no. No. Hapana, sina mwingine.
Acha sema ukweli bro. Sasa mbona huwa mnadanganya hadi niombe simu?
Hapana, sina.
Sasa nikiomba simu niangalie uko sure na demu mwingine.
Sina mwingine, niko clean kabisa.
Au uko sure?
Niko sure.
Leta simu. Director, nifungie mbuzi moja. Ikiwa nzuri mnaenda na mbuzi. Mnaweza kula mbuzi Christmas ama hamtaki?
Tunaweza kula.
Leta simu. Heri vunjika tu ni mtoto kama unapata ama upati. Songa tu hivi kilo hivi. Leta tu simu. Mami pia leta simu. Ni kubaya tu. Hata sitaki kuwa waste your time. Kazi yangu kwa hii street ni kuensure are you using your partner ama you are wasting each other's time. 3 years ni quite a long time, si rahisi.
Yeah.
Si watu wengi hufika 3 years. Na ni vibaya sana kufika 3 years na mnachezana.
Okay.
Ukweli uongo? Kuna maugonjwa, kuna HIV AIDS, kuna syphilis, kuna gonorrhea.
Kweli.
Si ni ukweli?
Okay. Yeah.
It is good you know where you belong in someone's life. Kama mbaya kama nzuri nzuri, si ni ukweli?
Kama mbaya mbaya. Yeah.
Ama mkubwa nimeongea kwa ubaya?
Hapana, hapo umeongea ukweli.
Kama unaona hamtafikishana pahali siri, mwachane mapema, utafute mtu anataka akuzalie next year, mzae naye. Si simu mami, simu.
Najua
Mwambie alete simu pia mkubwa, wewe ndio sasa ongelesha mami simu.
babe, si upeane simu.
Mimi sipeani simu yangu.
Kwa nini sasa? Hutaki tukule yako kabuzi?
Mbuzi nao ni lazima. Juu hata ukiangalia channel, so umeona hata subscribers ni mbuzi.
Yeah. Peana simu babe.
Mimi sipeani simu yangu.
Bona mami, uko na mtu? Una mtu?
Sina mtu lakini simu sipeani.
Kwa nini babe? Peana simu bana. Hmm? Ama
Kwanza hata ndo nipeane simu. Hebu kwanza kuna security.
Security yani tuko hapa, unaona hiyo timu yote. Mi mwenyewe nimetrain hadi Afghanistan.
Wewe peke yako hautaweza huyo mtu. Na siwezi toa simu yangu hivi hivi.
Mbona kwani uko na wanaume wangapi yenye siwezi muweza akicheat? Eh?
babe, peana simu.
Simu yangu sipeani.
Kwa nini ama uko na vitu unaficha hapo?
Hata nikificha haikuhusu.
Hainihusu kwa nini?
Haikuhusu. Si ni zangu.
Hainihusu kwa nini?
Sina musu juu ni boy wako.
Ah. Hapo kwa boy wangu tena hapana.
Mi tena si boy. Tena si boy wangu, umenikana tena?
Unaona usitoke hapo katikati yetu.
Hapana, kwa nini Hapana.
Sawa, acha akuje hivi basi.
Asante.
Sawa.
Mbona ndio tumetulia.
Mbona unataka tu mabouncers ndio utoe simu?
Huyu mtu ako na anger issues sana.
Anger issues aje? Kama ucheat
Issue tena.
Kitu tu yoyote tu inaweza fanya tu akasirike tu.
mbona akuwe angry?
Saa kitu yote. Saa hii niko na furaha leo, sina mambo mabaya. Peana tu simu.
Mimi sipeani.
Hai, babe. Isifike hapo.
Unajua, acha nikwambie.
Isifike hapo.
Hii relationship tumekaa 3 years, lakini ni relationship tu ingine tu ya huruma tu. Kama si mama yake mimi
Huruma.
Nani anahurumia?
singekuwa.
Na ni yeye anakuhurumia ama nini?
Mimi namhurumia.
Huruma tena. Huruma tena babe.
Mbona unahurumiwa bro?
Hebu tuambie mbona unanihurumia?
Na bro ako sawa hapa.
Eh? Mbona unanihurumia?
Kuja hapa basi kama nakuogopa. Maybe anaona unaweza.
Eh? Huruma nini?
Kuja hivi mami ni explainia huruma gani?
Unaona huyu anakuanga na shida. Nimekwambia ako na anger issues, si ndio? So kuna venye anakuanga, sijui niseme ako bipolar, kitu kaa hiyo, and you know how bipolar people react, right? So anything tu inaweza mtrigger tu na akasirike aanze tu kunipiga hapa ya bure. So maybe simu yangu naweza wapea usome kitu ama usome hata jina ya boy. Juzi tu hapa kijana amenipigia, best yangu, hata ni my close friend huko ushago. Huku pia ni family friend amenipigia.
So lazima utangazie kila mtu.
Anauliza tu, ni mimi naongea. Anauliza tu huyo ni kijana mgani anakupigia. Hata before nijibu, kofi. Sasa niambie sasa nikitoa simu jina ya kwanza usome iko tu ni mwanaume.
Sasa
Atatushika hapa matai, mimi hapana, sitoi simu.
So lazima uambie kila mtu bipolar hapa.
Eh, lazima niambie kila mtu ajue we ni mtu aina gani, nimevumiliana na we, nimekuwa nikihurumia. Kama si mamako hata singekuwa hapa.
Sasa mamangu ameingilia mimi wapi na yeye hapa?
Si nijue anafanya na kuhurumia.
Sasa mamangu ananihurumia, kwani mamangu alikuleta ama ni mimi nilikuleta?
Ai, hata kama ulinileta wewe, you are good in nothing.
I'm good in nothing. For sure.
Kwa kitanda hufanyi kitu, hauna pesa.
Imefika hapo. Imefika hapo.
Hauna pesa, imebidi tu imefika. Juu mi nimechoka.
Eh.
Na kama umechoka mbona umwambiangi, mbona unakaanga hapo?
Sasa ni juu ya mamake.
Sasa mamangu.
Mamake amefanya nini?
Mamake ananililianga.
Sasa mamangu akikulilia.
Akulilia aje?
Ati nisimwache, mara hakuna msichana mwingine anaweza kaa na yeye, ni mimi tu namuelewa, ni mimi tu naweza mtuliza. Unatuliza mtu mwenye yeye mwenyewe anakugonga. Yeye mwenyewe hakuna kitu anaweza fanya. Wewe unadhani mbona hatuna mtoto? Si ati juu sitaki.
So uko hapo juu just to furahisha mamangu ama iko aje?
Kitu kaa hiyo.
Kitu kaa hiyo nikoje tu kidogo.
Ah, tulia tu kidogo nikuulize swali. Mami, hii lakini uko na wanaume wengine. Unampenda in short.
Eh, hapana.
Tena unipendi. Na mbona unaniambaga unanipenda?
Sikukufurahisha, kukutuliza.
Kunituliza. Si umekuwa tu unifurahishe tu.
Eh.
Na mbona hukuniambia mapema?
Si ndio? Siwezi kuambia mapema juu ungenipiga. Hapo unajua at least naona huyu ako hapa anaweza nisaidia.
Sasa akikusaidia, si utarudi tu kwa nyumba?
We nishakwambia we hakuna kitu unajua, hauna pesa, we mwenyewe ni mchafu. Eh. Kwa kitanda hakuna kitu unaweza fanya. Round tu moja, round tu moja hivi.
Unasikia venye ananiambia, hebu bro, hebu unasikia venye unaongea wewe?
No.
Unajisikiza? Eh?
Najisikiza vizuri sana.
So unataka mbona nikasirike bure?
Wewe kasirika tu juu nishazoea.
Ushazoea.
Eh.
Ushazoea.
Usimpige bure.
Hapana, unasikia akiongea aje?
Sasa huwa mnakaa aje hivi?
Unasikia akiongea aje wewe?
Mimi siishingi na yeye.
Unaishi separate?
Naendanga tu huko weekend. Na labda saa zingine niende nikae 2 weeks, 3 weeks, akinipiga niende tena mamake aniongeleshe nirudi.
So
The worst ashai kukupiga ni kukupiga aje?
Nilipelekwa hosi nikalazwa wiki moja.
Nani alilipa bill?
Mama yake ndio nirudi.
So hii yote imekuwa tu juu unahurumia, unanihurumia ama unahurumia mamangu, sikuelewi.
Nahurumia wewe, mama yako na familia yako.
Familia yangu.
At least waone mtu kaa wewe pia anaweza kuwa na msichana.
Ah. So uko hapo tu ukue.
Si ndio?
Acha kunicheza akili. Hebu bro nikuonyeshe kidogo.
Usimpige hakuna haja.
Hapana, wewe unasikiza unaongea aje?
Na nitaongea, kwani utafanya?
Unajua hata love huwezi force. Kama hakupendi tu. Unampenda?
Mimi simpendi, kwani wewe pia usikii?
Eh. Walai. Sasa na for sure mbona hukuniambia mapema? Eh?
Wewe mwenyewe unajijua.
Najijua, sikatai najijua. Sasa itakuwaje Sasa itakuwaje?
Eh, wewe mwenyewe unajijua. So unataka nikwambie unipige? Siwezi.
Hapana, I think everything watu ni kuongea na mnasikizana. Sasa mbona huko ni mbona huko ni ushaniambia kitu kama hiyo?
Tumeongea mara ngapi? Tumeongea mara ngapi Ken? Siwezi kuambia juu nakujua. Wewe unaweza jipeleka kwa kifo. Hata sasa sijatoa simu juu nakujua.
Hapo kifo gani inakuja?
Si utanipiga?
Hapo kuna kifo kweli?
Lakini una mwanaume mwingine, si ndio?
Eh.
For sure.
Mwenye ananipenda vizuri, ako na pesa, ni msafi.
Sasa tena nimekuwa sikupendi.
Ananifanyia kila kitu. Wewe hunipendi. Ungekuwa unanipenda ungekuwa unanicharaza venye unanicharaza hivyo.
Sikupendi for sure. Sasa bro, hebu niache. Hebu niache. Hebu niache nikuonyeshe.
Unaona? Sasa utamfanyia ni sitaki tu kitu ufanye ati unataka kuwamtempt, maybe unataka kumpiga, sitaki.
Hapana. Hapana bro. Hey, hapana. Hapana.
Ah, usiokote kitu hapo.
Hapana.
Sasa unataka kumrusha na mawe itamsaidia na nini?
Hey.
Tukimrusha na mawe.
Sasa umemsikia venye ameongea?
Achana yeye.
Sasa sasa hizi ni hapana.
Na nyinyi huwa mnapata hao wasichana wenu wapi? Kama mtu akupendi, mbona uforce issues?
Mimi nilikuwa najua ananipenda, mimi sikuwa sijui ati anipendi. So
Na unampiganga? Swali tu rahisi. Na kama ni kumpiga umempiga mara ngapi?
unajua mtu akiwa na hasirika hakuna kitu hawezi fanya. So sasa tu ile tu najaribu tu naona nakulemea.
Wewe tulia tu, achana na hiyo. Kati tu achana na hiyo, achana na huyo msichana. Kaa kupenda achana naye. Mpe tu hiyo kitu, hakuna haja.